Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia katika chumba cha habari. Mimi ni Sade Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na kwenye habari za michezo leo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Mpango asema serikali itaendelea kuwafikishia wananchi huduma muhimu ikiwemo miundombinu. Sekta ya madini yachangia pato la taifa kwa 9%. Na katika habari za kimataifa, Umoja wa Mataifa waomba msaada dola milioni 18.5 kusaidia waathirika wa Mpox.
Na mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanzie kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiendelea na ziara yake ya siku 4 mkoani Dodoma, ameagiza wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kufanya ukarabati wa barabara ya Ntundwa hadi Hurui ya wilayani Kondoa ili kuwarahisishia wananchi shughuli za kiuchumi ikiwemo usafirishaji wa mazao. Kutoka Dodoma, Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Makamu wa Rais Dr. Mpango ametoa maagizo hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la mto Hurui lililopo kata ya Kikore wilaya ya Mpwapwa akiwa ziarani mkoani Dodoma. Amewahimiza wananchi wa kata ya Kikore na watumiaji wa daraja hilo kutunza miundombinu iliyojengwa kwa manufaa ya vizazi vya sasa na baadaye, huku akiwaagiza kupanda miti maeneo ya pembezoni mwa mto Hurui ili kuokoa daraja hilo lisiharibike kutokana na mmomonyoko wa udongo.
Nina maombi. Kwanza kulitunza hili daraja, asije mtu tena akaja kuchezea chezea hapa. Kwa ni miundombinu imegharimu fedha nyingi, umesikia bilioni 1 na milioni 650. Ni fedha nyingi, kwa hiyo mlitunze. Lakini ninachotaka mimi kuwaomba zaidi, ukitumia macho tu kaangalia, maji yamemomonyoa kingo zake, si ndivyo? Sasa tukiacha hivi, maana yake baada ya muda upande ule utamomonyolewa au upande huu. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wa halmashauri ya Kondoa, namuomba sana mheshimiwa diwani na viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, msimamie zoezi la kupanda miti kwenye kingo za mto huu ili tuokoe sije likapitiwa na maji tena, halafu wananchi wakarudi kukosa huduma.
Makamu wa Rais amewapongeza wananchi hao kwa kupata mradi wa daraja uliowaondolea changamoto walioipata ya kukosa daraja tangu mwaka 2019 lilipoharibiwa na maji daraja la awali, ambapo pia amewahakikishia wananchi hao serikali itaendelea kuwafikishia wananchi huduma muhimu ikiwemo miundombinu. Akiwa katika kata ya Kikore, makamu wa rais ameagiza kukamilishwa kwa mradi wa maji unaotekelezwa katika kata hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka huu, na ameagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushirikiana na mbunge wa jimbo la Kondoa Vijijini kushughulikia changamoto iliyotolewa na wananchi wa kijiji Hurui kuhusu ardhi ya kijiji inayodaiwa kuuzwa kwa mwekezaji bila kufuata utaratibu. Ujenzi wa daraja la Hurui umegharimu shilingi bilioni 1.6 na linatarajiwa kuwa na kiwango muhimu na kufungua fursa za kiuchumi na kijamii kwa kurejesha mawasiliano kati ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma na wilaya ya Babati mkoani Manyara.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakusudia kuweka mkazo zaidi kwenye sekta ya mwani ili kuzalisha bidhaa zenye ubora na kuzipatia soko la uhakika. Recho Chacha anaeleza zaidi.
Dr. Mwinyi amesema hayo leo Ikulu Zanzibar alipokutana na kuzungumza na balozi wa Ulaya nchini Tanzania Christine Grau. Amesema asilimia 99 ya wakulima wa zao la mwani Zanzibar ni wanawake, hivyo amemweleza balozi huyo kuangalia haja ya kuwaunga mkono wanawake na wakulima wa mwani nchini, hasa kwa mafunzo na vifaa vya kisasa ili wazalishe mwani wenye ubora utakaoendana na soko la uhakika. Mbali na mambo mengine ya maendeleo na uwekezaji ikiwemo utalii, Rais Dr. Mwinyi pia amemweleza Balozi Grau kuwa uchumi wa buluu ni sera kuu ya uchumi wa Zanzibar, hivyo amemuomba kuangalia fursa zitokanazo na sera hiyo. Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi ameupongeza Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano mzuri uliopo na Tanzania na kueleza kuwa wameshirikiana kwa miaka mingi kupitia sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu, maji, afya na miundombinu. Kwa Kwa upande wake, Balozi Christine Grau amesifu juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kueleza kuwa wafanyakazi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kushirikiana na jamii kupitia serikali za mitaa na taasisi za kiraia NGOs kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo na ustawi wa jamii Unguja na Pemba. Ameeleza kupitia mradi wao wa Green City wamesaidia masuala ya jinsia, hasa kuwawezesha wanawake kwenye elimu, uchumi ikiwemo uvuvi pamoja na masuala ya uongozi wa fedha.
Katika kijiji cha Kakola, kata ya Bulyanhulu, kuna kilio kisichoisha ambapo vijana wa kijiji hicho wamekuwa wakipigania haki yao ya kupata ajira katika mgodi wa Bulyanhulu kwa miaka mingi, lakini matumaini yao yamekuwa yakififia kadri muda unavyosonga. Zaidi tuungane naye Joel Maduka kwa undani wa habari hii.
Kijiji cha Kakola kikiwa kimezungukwa na kelele za mashine za uchimbaji wa madini ya dhahabu kilitarajia maisha bora kutokana na uwepo wa mgodi huo mkubwa. Mwanzoni vijana waliona nuru, wakitumaini kuwa mgodi huu utawapa ajira na kubadili maisha yao, lakini matumaini hayo yalianza kufifia walipogundua kuwa ajira walizozitarajia wanapewa watu kutoka maeneo mengine.
Kuna matangazo yanatokea mgodini ya vijana wetu kuhusu kazi. Wanabandika makaratasi kwamba wataenda kufanya nani interview Bugarama. Wanapofika Bugarama wanafanya, lakini wakisharudi hakuna anayechaguliwa hata mmoja. Unashtukia nafasi zimeisha jaa.
Zetu kwa Kakola hapa ni wengi sana na hawana ajira, na kama ilivyosemwa na huyu bibi Mshobozi, wengine wamesoma, lakini ukiangalia hili sianzi kuliongelea leo mheshimiwa mbunge, hili nililichimba toka zamani, toka kwa Maige mpaka leo tunaliongeleaga, lakini hili tatizo mbona halitatuliwi? Watu wanatuma maombi na maombi yanapokelewa yanapitwa, lakini hawaendi kufanya kazi. Ukifuatilia majina yanayofanya kazi mle mgodini sio watu wa Kakola, ni majina ya watu wa Kakola, lakini ni watu wa Tanga, Morogoro, Mbeya. Kwa nini hilo mmeshashindwa kulitatua kero?
Vijana wa Kakola wamekuwa wakikusanyika mara kwa mara kujadili namna ya kupata fursa za kazi pamoja na jitihada zao za kuunda vikundi na kufikisha malalamiko yao, bado wameendelea kukutana na vikwazo.
Kama Kakola tunajitahidi kuwaletea vitu vizuri kwa bei nzuri na watu wanaitikia, wanakula, wanafurahia. Sisi leo tuuzie mgodi tu 8,000, 7,500. Meenda kweli, mimi siwezi kupepesa sehemu yoyote. Tulilia kilio hichi sehemu mbalimbali mpaka kweli mbunge alituonea huruma. Ikabidi tuondoke naye mimi moja kwa moja tukaenda kwa GM. Tumefika kule walikuwa 7,800 siku hiyo, wakaanza kupepesa macho nini community nini, mara tukaletewa watu wa kututisha kutoka halmashauri.
Katika kikao na viongozi wa mgodi pamoja na wakandarasi, mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi ameomba kwa makampuni ambayo yanapatiwa tenda kuona uwezekano wa kuwezesha ajira kwa vijana wa Kakola.
Ila vijana wetu wapo wengi wanahitaji ajira, lakini mara nyingi tumekuwa tukilia na Barrick, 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 Barrick. Mwisho wa siku wanatuambia Barrick fursa tulizonazo sisi ni ndogo hizi, na kama fursa ni hizi, maana yake hatuna namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini ni kampuni ngapi ambazo tunazo zinafanya kazi humu ndani? Hivi tukiamua kila mmoja wetu aliyoko hapa tuchukue vijana walau hata watano watano hapo Bulyanhulu, hatujawamaliza jamani, kwa sababu vijana wote hawezi kufanya kazi Barrick, hawezi kufanya maeneo mengine.
Kilio cha vijana wa Kakola bado kinasikika kikisubiri kupatiwa suluhu la kudumu. Wanakijiji hawa wanaendelea kuwa na matumaini, lakini ni muda tu utakaosema kama ahadi za viongozi wao zitatimia au la.
Ubalozi wa Marekani nchini umesema utaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuendeleza vijana kwenye nyanja ya teknolojia na ubunifu kupitia programu mbalimbali ambazo hadi sasa zimeshawasaidia zaidi ya vijana 1000 kwa kipindi cha miaka 10. Tuungane naye Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa afisa utamaduni kutoka ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, Chad Morris, ambaye ameshiriki katika programu ya kuwakutanisha vijana kupitia sinema program inayoendeshwa na taasisi ya Tai Tanzania, pamoja na mwakilishi wa taasisi ya Tai Emerozi Lugemamu, wamesema programu hiyo imekuwa ikilenga siku maalum kila mwezi ili kutoa elimu kwa vijana, ambapo zaidi ya vijana 500 wameshanufaika kwa kupatiwa elimu hiyo, huku mwakilishi wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania akiahidi kuendelea kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata elimu ya teknolojia.
What we see is an opportunity for some incredible education and technology development here in Tanzania. One of the things that we are doing right now, in addition to the film series, we look at education opportunities in the United States for students who wish to study, Tanzanian students who wish to study in the United States. Additionally, we're conducting what we call the U.S. Tanzania Tech Challenge. This is about developing applications and software to promote civic engagement, digital literacy, and other things. That will happen next month.
Katika jitihada zetu za kuhakikisha kwamba storytelling ama simulizi zinasaidia vijana, tumeingia katika kushirikiana na ubalozi wa Marekani ambapo tumekuwa na screening kila mwezi ya American Film Series ambapo tumekuwa tukionyesha filamu moja ya Kimarekani kila mwezi kwa vijana, na baada ya kuangalia tumekuwa na wakati wa kucheck and balance kwamba hii ina relate vipi na maisha yetu ya Kitanzania na nini tunaweza tukafanya kama vijana, nini tunaweza tuka adopt ili tuhakikishe kama tunakuwa tuna maendeleo.
Kwa upande wao, mmoja wa wadau walioshiriki katika programu hiyo, Josephine Lawi, pamoja na mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Chang'ombe iliyopo jijini Dar es Salaam, wamesema moja ya changamoto kubwa zinazokabili vijana wengi kwa sasa ni maadili, malezi pamoja na mabadiliko ya teknolojia.
Changamoto nyingi ambazo vijana wanapata, kwanza ni malezi, lakini la pili ni makundi, lakini changamoto kubwa ya vijana pia wanapata kwa sasa hivi ni kukosa watu sahihi wa kuwaongoza kwenda kwenye ndoto zao. Hiyo ndio changamoto kubwa hasa vijana wanaoifanya. Lakini kitu kingine ambacho kina vijana wanapata changamoto ni kutokana na mitandao ya kijamii pamoja na teknolojia kwa ujumla, imekuwa ikisababisha vijana waende katika mazingira mabaya au kujisahau ambacho natakiwa wakifanye kwenda kwenye sehemu ambazo hawastahili.
Changamoto kubwa kwa sasa ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa vijana wengi wanakabiliwa na namna gani wanaweza kuendana na hiyo kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa changamoto kubwa ya masuala ya kimaadili, hiyo imekuwa ikijitokeza mara nyingi sana. Kwa program kama hizi ambazo zimeanzishwa na TAI kwa kweli ni nzuri kwa sababu zinaleta ari, zinachochea fikra chanya ya namna, kwa mfano kwa kupitia filamu wanajifunza, wanaona namna gani wenzao wanaweza kukabiliana na hizo teknolojia. Kwa hiyo na wao at least inaenda kuwaamsha katika kukabiliana na hizo changamoto.
Baadhi ya makundi ya vijana walioshiriki katika programu hiyo ni wanafunzi ambao wamesema programu ya elimu kupitia filamu imekuwa na msaada mkubwa, huku wakiomba serikali kuendelea kuimarisha mafunzo hasa ya TEHAMA kupitia masomo yaliyopo ili kupata vijana wabunifu.
Sisi shuleni kwetu Chang'ombe, yani ni kwamba shule ambayo ina support sana clubs. Ukiangalia sisi tumeweka ile every Thursday ni siku ya clubs, na katika kila club ya UN lazima kuna kuja watu wanakuwa yani it's like wanakuwa wanatufundisha, wanatumotivate, wanatuelezea, na huwa tunafanya, I can say it's practical, kwa sababu mpaka unakuja hapa unaonyeshwa kwenye movie. Hata tulipokuja kule shuleni kwetu walituonyesha kwenye it's like cinema vile vile, umeangalia, tukafanya panel, tukadiscuss, tukaelewa, na I can say other student wanakuwa wanafanya kabisa nyumbani kwao kuwa na practice, kwa sababu hiyo inaongelea uwanda mpana, teknolojia, mazingira, yani uwanda mpana.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamewakamata watuhumiwa wawili wa wizi wa maji ambao waliiba kwa takriban miaka 10. Taarifa kamili na Isaac Aaron Isaac.
Huyu ni mwizi wa muda mrefu sana. Sasa kumekuwepo na watu wa aina hii wengi ambao wanatuibia maji.
Sio kweli mzee.
Ni zoezi la kumkamata mtuhumiwa wa wizi wa maji anayefahamika kwa jina la Gideon Kiriba, mkazi wa mtaa Mlole, ambaye amekutwa na maafisa kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA, akiwa ameunganisha bomba ndani ya nyumba yake kinyume na utaratibu baada ya kukatiwa maji kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Eleza vizuri bwana, mmeanza kuiba haya maji tangu lini?
Ni mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Mmoja.
Ni nani aliyowafanyia hiyo utaratibu wa kuingiza bomba ndani mkaa mnaiba maji?
Mimi sikuwepo, walikuwa nani watoto.
Yaani watoto ndio wameingiza maji ndani ya wizi.
Aya, tulikuwa nayo muda mrefu.
Mtuhumiwa wa pili ni Edina Samueli ambaye naye inatajwa alikatiwa maji kwa muda mrefu, lakini akaamua kuunga maji kwa kuweka bomba katika kibanda ambacho kifunga muda wote kwa kufuli na kufungua pale anapohitaji kutumia huduma hiyo.
Basi baada ya hapo ndo akawa amemuomba sasa fundi Au mafundi wananani wanaojitegemea, ndo wakaja katuwekea hapo.
Unamfahamu huyo fundi anajitegemea?
Simjui.
Humjui?
Ndio.
Anamjua nani huyo fundi anajitegemea aliyekuja kufanya hiyo kazi hapa?
Huyo fundi ambaye alikuja kabisa kutengeneza.
Kuwatengenezea hapo kwenye mabanda hapo tulipokuta maji yanatoka. Ni nani? Unamfahamu au unaweza kutupeleka kwake? Humjui?
Kabisa.
Fundi aliyekuja hapa kuwatengenezea hamumjui. Anamjua nani? Mumeo?
Yaani kwa kumjua mimi simjui.
Mumeo anamjua. Alikuwa anawasiliana na nani ili hajafanya hiyo kazi?
Na mume wangu.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA anaeleza operesheni ya kubaini na kukamata watu wanaoiba maji inaendelea hadi kuhakikisha watu wote wanatumia huduma ya maji kwa uhalali.
Na kwa taarifa za awali za kiintelijensia ambazo tulizipata, watu hawa wamekuwa wakitumia maji kinyume kwa zaidi ya miaka 10. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma inapoteza maji mengi na fedha nyingi ambazo serikali wamewekeza kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wa Kigoma. Kutokana na taarifa tunazoendelea kuzipata, tuwashukuru sana wananchi wenye mapenzi mema na taifa hili. Tunaendelea kupokea taarifa hizo, na nitoe wito kwa wananchi wote wenye taarifa mbalimbali waendelee kutuletea taarifa hizo, na sisi kama mamlaka tutaendelea kutoa donge nono la kuwashukuru kwa hizi taarifa wanazotupatia.
Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019, mtu atakayekutwa na haribu au kuingilia miundombinu ya maji, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi 500,000 na isiyozidi milioni 50 au kifungu kisichopungua miaka 2 na kisichozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja.
Jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani nchini limewataka wamiliki wa vyombo vyote vya moto kufanyiwa ukaguzi mpaka ifikapo Agosti 26 mwaka huu, na watakaokaidi agizo hilo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kutoka Dodoma ni Josephine Kaponya.
Tamko hilo limetolewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani DCP Ramadhani Ngazi wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya uzinduzi wa miaka 50 ya Baraza la Wiki ya Nenda Salama kwa mwaka 2024 iliyobeba kauli mbiu isemayo endesha salama fika salama, inayoenda sambamba na utoaji wa elimu kwa wamiliki na watumiaji wa vyombo vya usafiri.
Hili ni eneo muhimu sana. Kila chombo cha moto lazima kikaguliwe, iwe pikipiki, bajaji au gari. Kwa sasa hivi ni hiari, lakini baada ya tarehe 26 mtu yoyote ambaye gari yake au chombo cha moto hakikaguliwa atasimamishwa asiendelee na safari yake ili kakaguliwe kwanza kituo cha polisi, afu baadaye atapata hiyo sticker au certificate ya ukaguzi kwamba gari lake linafaa. Na kama gari ni bovu litarudishwa gereji likatengenezwe, lije likaguliwe tena upya. Tukiona linafaa kwa matumizi ya barabara za umma, basi hilo gari ndio tutaliruhusu kwa kuipa stika maalum ya usalama barabarani. Kwa hiyo pia tuhamasishe wamiliki wa vyombo vya moto wakafanya ukaguzi kwa hiari katika hizi siku chache zilizopita kabla hawajakamatwa.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa polisi mstaafu na mjumbe wa Baraza la Usalama Barabarani Mohamed Mpinga amesema jambo la usalama barabarani ni la kila Mtanzania, hivyo wanapaswa kujitokeza kwa wingi kupata elimu ya usalama siku ya maadhimisho hayo.
Siku zote tunasema jukumu hili la usalama barabarani ni letu sote. Kwa hiyo tunapozungumza vile vile kuendesha salama, ufike salama, ni lile lile ambalo tunasema jukumu letu la usalama barabarani ni letu sote.
Nao wadhamini wa maadhimisho hayo kutoka taasisi mbalimbali za kibenki wameeleza ushiriki wao kuelekea siku hiyo.
Jukumu letu sisi kuwalinda na kuwasaidia watumiaji wa vyombo vya moto barabarani na kuweza kuwasaidia waweze kujipanga pale ambapo wanaweza kupata majanga ya barabarani. Kwa hiyo bima ya majanga ya vyombo vya moto ni muhimu sana, na katika wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo ina kauli mbiu inayosema endesha salama ili uweze kufika salama.
Lakini kwa kupitia wiki hii nitoe tu wito kwa wananchi wote waendelee kuendesha salama kwenye vyombo vyao vya moto, kwa sababu kwa takwimu ambayo zilikuwepo mwaka jana, ajali kubwa sana zilitokea barabarani na zinakatisha maisha ya watu wengi sana. Sisi kama benki ya CRDB tunawaombea wateja wetu wawe salama kabisa, lakini wasisite kutembelea matawi yetu ili kujipatia bima.
Wiki ya usalama barabarani nchini itaadhimishwa Agosti 26, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia nchini pamoja na mtandao wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu wameitaka serikali kupitia mamlaka za kuendesha mashtaka kuongeza makosa katika hati za mashtaka ya sasa dhidi ya askari wanne wanaotuhumiwa kumfanyia vitendo vya ukatili binti mkazi wa Yombo, huku mtandao huo ukitaka uwazi wa watuhumiwa katika shauri hilo linaloendelea kusikilizwa jijini Dodoma. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Mtandao huo umetoa msimamo huo leo jijini Dar es Salaam kupitia mkutano wao na wanahabari, ambapo akizungumza kwa niaba ya wanamtandao Nashwai Molel amesema mtandao huo unataka uwazi juu ya mwenendo wa kesi ya watuhumiwa hao, ushirikiano na mawakili wao wanaofuatilia kesi hiyo, pamoja na kuchukuliwa hatua kwa mtu aliyetajwa kama afande ambaye alitajwa kuombwa msamaha na binti huyo kupitia video klipu ambayo ilisambaa mtandaoni.
Mkuki na TANAHUT tunasikitishwa na mwenendo wa jeshi la polisi katika kushughulikia tukio hili. Maazimio na msimamo wa Mkuki na TANAHUT. 1. Uwajibikaji wa polisi. Tunalitaka jeshi la polisi kumchukulia hatua afande aliyetajwa kuhusika katika kutuma vijana hawa kutekeleza ukatili. Tunasisitiza kwa kuwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2 ya mwaka 1977, watu wote ni sawa na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Hivyo basi, ukimya wa polisi unaleta taswira ambayo inaleta taswira mbaya kwa umma. Namba 2, usalama na haki ya binti. Mkuki na TANAHUT tunashauri mawakili watakao watetea watuhumiwa waepuke kumuuliza binti, bali wasimamie misingi ya haki na utu wa huyu binti. 3, uchunguzi wa makosa. Tunasisitiza kuona makosa yaliyotajwa ni machache, wakati ushahidi wa picha jongefu video unaonyesha makosa mengi zaidi, ikiwemo ubakaji wa kundi, usafirishaji wa mtoto kingono, ulawiti, kula njama ya kutekeleza uhalifu, kuteka nyara na shambulio la kudhuru.
Naye Amina Saidi kutoka mtandao huo wa kupinga ukatili wa kijinsia amesema pia mtandao huo unataka kuona watuhumiwa zaidi wakiongezeka kutoka wale wa sasa, akiwemo mume wa mtu aliyetambulika kama afande kwa kile walichodai naye alikuwa sehemu ya kufanya makosa hayo.
TANHUT tunatoa pongezi kwa Watanzania wote wanaoshiriki katika kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wito wetu kwa waandishi wa habari ni kuandika kwa umahiri na kuepuka lugha inayodhalilisha mhanga. Aidha, tunasisitiza umuhimu wa umoja wa jamii katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Hata hivyo, mtandao huo umetaka jamii nchini kuendelea kuwa na mshikamano katika kupinga vitendo vya ukatili na kumsaidia binti huyo kuweza kupata haki zake katika kesi hiyo inayoendelea kusikilizwa katika mahakama jijini Dodoma, kama ambavyo Edwin Mgambira anavyoeleza.
Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 wa 2008 imeweka misingi. Sheria hizo zimeweka makatazo mbalimbali kwa makosa kama haya. Moja ya katazo lililowekwa ni waendesha mashtaka pamoja na upande wa judiciary ambao ni mahakama kuendesha kesi kwa namna ambayo inamrevictimize, sijui neno sahihi la Kiswahili, kwa namna ambayo inamrevictimize yule mhanga wa ukatili. Wanatakiwa fanya nini ili kuzuia revictimization? Huwa tunasema kanuni inayoongoza uendeshaji wa mashauri kama hayo ni trauma informed. Kama mlivyoona, huyu binti amepitia kadhia kubwa sana mpaka hapo, amelawitiwa, amebakwa, amepitia mambo ambayo kwa umri wake kwa kweli Maisha yake hatarudi kuwa kama yalivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tamko letu halilengi kuingilia mahakama, bali linalenga kuwakumbusha waendesha mashtaka, kwa sababu huyu binti muhanga ni mteja wa waendesha mashtaka. Ni lazima wajielekeze kwenye misingi ya kisheria na katika kila hatua ya kimahakama wahakikishe haki za huyu muhanga zimepewa kipaumbele.
Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imesisitiza juu ya umuhimu wa kutumia wakandarasi wa ndani kushiriki katika manunuzi na zabuni za serikali badala ya kutumia wataalamu elekezi na wakandarasi kutoka nje ya nchi, ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa kuua taaluma kwa wahandisi wazawa. Tuungane naye Rachel Chacha kwa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa wakati akifungua kongamano la 9 na maonesho ya wahandisi wanawake jijini Dar es Salaam linalofanyika kwa muda wa siku mbili na kuongozwa na kauli mbiu isemayo tumia nguvu za wahandisi wanawake kuleta maendeleo katika dunia yenye usawa. Ameeleza kwamba serikali imekamilisha mpango mkakati wa kusaidia makandarasi wazawa katika sekta ya ujenzi, ambapo katika mkakati huo kumefanyika maboresho kwenye baadhi ya vipengele vya sheria ya manunuzi ya umma na zabuni, hasa vile ambavyo vimekuwa vikikwamisha wazawa kushiriki kwenye manunuzi na zabuni za serikali. Aidha, amebainisha kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 880 kwa ajili ya kuboresha miundombinu iliyoharibiwa na mvua za El Nino na mafuriko, hivyo amewataka wakandarasi wazawa kuchangamkia fursa hiyo.
Tumekamilisha mpango mkakati wa kusaidia makandarasi consultants wazawa katika sekta ya ujenzi. Tumeubainisha katika hatua za muda mfupi, wakati na muda mrefu. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 imefanyiwa marekebisho na kuongeza ukomo wa kazi kwa wazawa kutoka shilingi bilioni 10 mpaka shilingi bilioni 50. Lakini kwa kurekebisha tu hii kanuni, ina maana mkandarasi mzawa sasa hivi yule wa nje hawezi kuona fursa ya kazi mpaka iwe ni bilioni 50 na point.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitengo cha wanawake katika taasisi ya wahandisi TAWESE, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, Rehena Juma, amewataka wazazi, walezi na walimu kwa ujumla kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi, ambapo lengo lao ni kutaka kuona kunakuwa na usawa ndani ya taifa.
Nipende kutoa hamasa na wito wa wahandisi wanawake wote kushiriki vyema katika sehemu za kazi kwa kusimamia, kuhakikisha ubora wa kazi. Katika hili naamini wahandisi, marais wetu Mama mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutupa fursa nyingi za elimu kwa wanawake ambazo wanazipata wanafunzi sasa hivi. Wanafunzi mlioko hapa ni nyinyi wawakilishi, tunatarajia mkawe chachu kwa wanafunzi wenzenu na kushuhudia ni sisi dada zenu na mama zenu tunayoyafanya. Na pia endelezeni ushirikiano ili muweze kushiriki kikamilifu katika uhandisi.
Nao baadhi ya wadhamini wa mkutano huo wakiwemo wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA, ambapo akizungumza kwa niaba ya wakala huo, afisa mkaguzi wa mazingira kutoka OSHA Simon Lwaho amewataka wahandisi hao kuchukua tahadhari za kulinda afya na usalama mahala pa kazi.
Kwa kutambua kazi kubwa sana ambayo inafanywa na wahandisi kwa ujumla, lakini inayofanywa na hawa wahandisi wanawake ambao ifahamike kwamba hawa ndio watu wataalamu ambao wanaendesha shughuli mbalimbali viwandani, ndio wataalamu wanaoendesha shughuli mbalimbali kwenye sekta za ujenzi, kwenye site za ujenzi na kadhalika. Na ifahamike pia hayo ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaajiri nguvu kazi kubwa sana, ambayo sisi OSHA tumepewa wajibu wa kuilinda nguvu kazi hiyo. Kwa hiyo sisi tuliona kuna haja na umuhimu mkubwa sana wa kufika kwenye huu mkutano mkuu wa 9 wa mainjinia wanawake. Moja, tufanikiwe kuwafikishia ajenda zetu za afya na usalama kazini.
Waziri wa Afya Jenista Mhagama ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu William Lukuvi katika maeneo ambayo atahitaji kupata taarifa za ziada wakati wa kuratibu shughuli za serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Waziri Mhagama ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa makabidhiano ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa Waziri William Lukuvi aliyeteuliwa kushika nafasi hiyo.
Kwa hiyo niseme na kukaribisha sana sana. Wewe hapa sio mgeni, ni nyumbani. Na hata kama tungekuwa na ule utamaduni wa methali zilizozoeleka kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni, Lakini wewe ni kuku mgeni ambaye huna kamba, kwa sababu unarudi nyumbani kwako mahali ambapo umepazoea. Nakupongeza sana Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye wewe sasa ni chief whip wetu, na mimi utaendelea kuniongoza, mimi nitaendelea kukupa ushirikiano katika maeneo ambayo ungependa labda upate taarifa za ziada, lakini vile vile na mimi ninajua nitahitaji sana ushirikiano wako kama mratibu mkuu chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu wa masuala yetu ya Bunge, lakini sera na uratibu. Kwa hiyo na sisi kwenye sekta ya afya tunakuhakikishia tutakupa ushirikiano wa kutosha.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi amesema alikabidhi ofisi hiyo kwa Waziri Mhagama mnamo mwaka 2014 na kurudi mwaka 2024. Hivyo amekaa nje ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa miaka 9 na kabla alishawahi kuitumikia kama waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu kwa miaka 9.
Mheshimiwa Jenista nimetoka naye mbali sana, kwa sababu mimi nilipokuwa waziri wa nchi, yeye alikuwa katibu wangu wa chama bungeni. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi yangu hata kabla hajateuliwa. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mungu kwamba tumekutanishwa watu wale wale ambao tunajuana sana na tunafahamiana sana. Labda niwahakikishie tu na mimi kwamba tutaendelea kushirikiana, katibu mkuu, tutaendelea kufanya kazi zetu vizuri. Nikiangalia sura nyingi hapa ngeni sana, lakini majukumu yenu nayajua.
Awali, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi amewapongeza Waziri wa Afya na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa kuaminiwa na Rais na kuteuliwa kwa nafasi walizopewa.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Sekta ya madini yachangia pato la taifa kwa 9%.